الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya sala. Katika kipindi kilichotangulia, ndugu zangu katika imani, tulikuwa tukikumbushana mambo mbalimbali ikiwemo matamshi ambayo imamu anayasema baada ya kukimu sala. Haya matamshi au haya maneno yanawaelekea maamuma, yanawaelekea maamuma, ndugu zangu katika imani, kwamba maamuma wajue ni kitu gani kasema imamu, na juu ya maamuma inatakiwa wafanye nini, na sio kama tunavyofanya ndugu zangu katika imani. Imamu anasema kitu fulani, maamuma tunaitikia naam. Sasa hii naam imetoka wapi? Ukiangalia naam na namna tulivyo ndani ya safu ni baina ya mashariki na magharibi. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoona, alitumia matamshi mbalimbali kuhusiana na hili swala la kukamilisha safu. Ndugu zangu katika imani, matamshi aina tofauti tofauti. Linganisheni safu zenu, linganisheni safu zenu, linganisheni safu zenu, kwa sababu miongoni mwa kulinganisha sala ni miongoni mwa sababu za ukamilifu wa sala. Miongoni mwa sababu za kukamilisha sala, kunyoosha safu ni miongoni mwa ukamilifu wa sala. Linganeni ndani ya sala na wala msitofautiani, ili nyoyo zenu zikaje zikatofautiana kama mistari inavyopinda, na nyoyo zenu zisije zikapinda. Imamu anasema haya maneno, sisi tunaitikia naam. Tukiitikia naam, tukiangalia safa zetu ni kwamba zimepinda vibaya sana. Hasa haya maneno inatakiwa imamu wakati anayasema vile vile anaangalia na safu namna zilivyo, anaangalia na safu namna zilivyo, ndugu zangu katika imani, ili haya maneno yende sambamba na vitendo vya watu ndani ya sala. Ndugu zangu katika imani, riwaya nyingi zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban aina 14 za matamshi ya kulinganisha safu ndani ya sala. Ndugu zangu katika imani, masahaba tofauti tofauti wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Anas, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atimu sufuf, katika upokezi mwingine aqimu sufuf fa inni arakum khalfa dhahri, kamilisheni safu, Kamilisheni safu, linganisheni safu, kwa sababu mimi nawaona nyuma ya mgongo wangu. Na haya ni miongoni mwa matamshi ambayo imam yoyote tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallama haruhusiwi kusema haya maneno. Mtu atasema maneno mengine, aqimu saf, aqimu safu fi salah fa inna iqamati safu min husni salah. Hayo unaruhusiwa kusema. Sawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, unaruhusiwa kusema. Aqimu sufufakum watarasu, unaruhusiwa kusema. Sau sau sau, unaruhusiwa kusema. Lakini haya kwamba linganisheni safu, kwamba mimi ninawaona nyuma ya mgongo wangu, imamu au mtu wa kawaida hawezi akasema tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu hawaoni watu nyuma ya mgongo wao. Hii ilikuwa ni miongoni mwa khaswaisu nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yukuwa na sali, lakini masahaba huko nyuma ya mgongo wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia mbele huku ndio kibla, lakini anaona. Allahu akbar, anaona. Na ndio maana kama tulivyosema katika vipindi vilivyotangulia, ikiwa tuko tunasali, mfano ni katika uwanja, maeneo ya wazi, mfano sala ya Idi au sala ya istisqa, sala ya kuomba mvua, watu wameenda kusalia uwanjani. Sasa imamu yuko mbele, watu wamejipanga safu, maamuma anaruhusiwa kupita katikati ya safu kama alivyofanya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha, yeye akapita ndani ya safu. Tena anapita ndani ya safu akiwa na mnyama wake. Mtu anaweza akasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ye yuko mbele kule, haoni mambo ambayo yanafanyika nyuma. Hapana, hii hadithi, fa inni arakum khalfa dhahri, mimi ninakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha mambo ya nyuma. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Kwa hiyo imamu wa kawaida yeye haruhusiwi kusema haya maneno, yeye anaruhusiwa kusema matamshi mengine. Vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rasu sufufakum, linganisheni safa zenu, linganisheni safu zenu ndani ya sala. Waqaribu bainaha, na vile vile safu ziwe karibiane karibiane. Vile vile miguu, sio mtu uko ndani ya sala miguu umeipanua hivi. Mguu mmoja unakuwa hapa, mwingine unakuwa hapa. Sio mguu mmoja upo huku, mguu mwingine upo huku. Yaani mtu umesali miguu umeipanua hivi, haifai. Ndio kuna wengine hivyo. Yaani mtu mmoja amechukua nafasi za watu watatu. Yaani akimwona mtu anakuja anazidi kujipanua, haifai. Karibu bainaha, miguu iwe karibu karibu. Wahadhu bil anaq, na vile vile mlinganishe shingo hizi, mabega, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anasi, miguu. Watu wasiache furujati. Yaani mtu unasali, mguu wako huyu hapa, mguu wa mwenzako huyu hapa, hapa katikati panakuwa nafasi wazi, haifai. Inatakiwa tunabananisha au hivi, mguu wa mtu huyu hapa, mwingine mtu huyu hapa. Kwa hiyo hapa mtu ukimsogezea huku, mtu anatoa huku. Hapana, ilinganishwe, watu wazibe, pasibaki uwazi katikati. Hizi ni furujati za shaitani. Watu hawana mapenzi kwa sababu ya kuacha ututu tumyanya myanye katikati.
Na katika kulinganisha sala, sisi tumeshazoea kile kidole cha mwisho kile ndio tunalinganisha hivi. Ni makosa, sio safa. Yaani unakuta miguu ya watu imekaa hivi ndani ya sala, kidole cha mwisho na kidole cha mwisho cha mtu ndio vimekutanishwa hivi. Hapana, inatakiwa kulinganisha kabisa hivi. Yaani sehemu yote ya chini ya mguu, yani sehemu yako ya chini ya mguu na sehemu ya mwenzako ya chini ya mguu, vyote vikutane hivi. Mtu ukifanya hivi utasikia mabadiliko. Huyo ambaye amesali mbele yako halafu mkakutanisha miguu mkabananisha kabisa, utasikia kuna joto fulani ya mapenzi inaingia. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maimamu na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Wamemaliza kukimu sala, qad qamati sala, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Imamu umepita mbele, kabla ya kufunga sala Allahu akbar, anza kuangalia safu. Pita kwenye safu, ile safu ambayo imepinda, linganisha, watu wakae sawasawa katika safu, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyokuwa akifanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na masahaba wengine, ndugu zangu katika imani. Na vile vile maamuma wasichukii, maana kuna maamuma wengine wanakuwa na visa, wakimwona imamu amepita ndani ya safu, analinganisha sala, analinganisha safu, wanachukia eti tusalishe maana tunachelewa. Usiseme maneno haya. Hili ni jukumu la imamu. Hii ni dhamana amepewa, itakuwa ikamilishe kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba ya kwamba ala tusafuna kama tasufu almalaika inda rabbiha, faqulna ya rasul Allah wa kaifa tasufu almalaika inda rabbiha, qala yatimuna sufufa alula wa yatarasuna fi saf. Hadith kaipokea Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, je, hamlingani ndani ya safu, hamui sawasawa kama anavyofanya malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Malaika wanalingana, wanakaa kwenye safu, kwenye mstari wamenyooka. Zangu katika imani, malaika wanakamilisha safu ya kwanza. Safu ya kwanza ikijaa wanakuja katika safu ya pili. Safu ya pili ikijaa wanakuja katika safu ya tatu. Safu ya tatu ikijaa wanakuja katika safu ya nne na kuendelea. Kwa hiyo na katika misikiti yetu, unaenda msikitini, nenda, umeenda msikitini mapema, nenda kwenye safu ya kwanza, unakaa pale. Mwingine atakuja mbele yako, mwingine atakuja, mwingine atakuja, mwingine, mpaka safu inajaa. Mwingine anakuja anaanzia safu ya pili imejaa, mwingine anakuja anaanzia safu ya tatu imejaa, mpaka unakuta msikiti watu wamekaa kimpangilio. Lakini tofauti, angalia siku ya Ijumaa, baadhi ya watu wanaenda msikitini mapema, lakini ameenda msikitini mapema, lakini yeye ndio yupo safu ya mwisho, yupo ukutani kabisa, ameegemea hivi, amepo na masafu yake, anakuwa anasoma. Msikiti fadhi, hauna mtu, ni yeye labda na watu wawili tu mbele kule, lakini anakaa nyuma huko kabisa. Haifai. Nenda mbele kule ukajipatie thawabu. Na safu ya mbele, safu ya kwanza ina ubora mkubwa, ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lau ya'lamu nnasu ma fi nida wasafi alawwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laiti watu wangelifahamu thawabu, ubora, fadhila, malipo yanayopatikana katika safu ya kwanza na vile vile katika adhana, basi watu wangelikuwa wanapiga kura. Watu wangekuwa wanapiga kura kwamba leo ni zamu ya bwana fulani kukaa safu ya kwanza, leo ni zamu ya mzee fulani kuadhini, kutokana na thawabu zinazopatikana katika safu ya kwanza na katika adhana. Lakini zama zetu wallahi ni hatari, ndugu zangu katika imani. Mtu akipata kazi ya uadhini hana thamani, hana thamani ndugu zangu katika imani. Anaonekana ni mtu ambaye ni mnyonge, ni mtu ambaye ni dhalili. Wafahamu ya kwamba ana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wenye kuadhini wameombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wenye kuadhini watakuwa na mashingo marefu siku ya Kiyama, kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia, ndugu zangu katika imani. Na vile vile safu ya kwanza kuwahi. Lakini zama zetu kijana akiwa anawahi safu za mbele, watu waambia wewe umeua, wewe una madhambi mengi, mbona unajitiatia mambo ya ushehe ushehe, mambo ya uzee uzee. La haula wala quwwata illa billah. Baya zaidi hata baadhi ya watu majumbani, ndugu zangu katika imani, ikiwa kijana wao ni mshika dini, wallahi unakuta nyumbani wanamvunja nguvu. Anasema wewe unajitiatia mambo ya dini dini, hata kushinda mambo ya ushehe ushehe, achana nayo we, usijizeeshi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani mtu kijana kufuata dini inaonekana ni mambo ya uzee, ni mambo ya mashehe tu, mambo ambayo yameshapitwa na wakati. Mpaka watu wa nyumbani kukosa kushukuru mzazi, baba, mama, shangazi. Unapomuona mtoto wa ndugu yako, unapomuona mtoto wako ni mshika dini, kuliko kuzidi kumwombea dua, bali unazidi unamkata tamaa. Ikiachana nao mambo ya dini hata kushinda wewe ungali mtoto mdogo. La ilaha illallah. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Samaki mkunje angali mbichi, akishakauka kimkunja atavunjika, atakatika. Kijana mashaallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelekeza katika mambo ya kheri, halafu wazazi mnazidi mnamkata tamaa. Vile vile wengine dada zake, kaka zake, kwambia aka kajamaa kanajitiatia mambo ya dini dini, kangali katoto katashindwa, kenye ndio ka kwanza. Hayafai haya mambo. Mzazi, unapomwona mtoto wako, mtoto wa ndugu yako ni mshika dini, muombee dua, Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akudumishe katika hii hali, Mwenyezi Mungu akufishe katika hii hali. Ni mambo ya kushukuru ndugu zangu katika imani. Watu wengi wameharibika, vijana wengi wameharibika, wamekuwa ni wavuta bangi, wala unga, watumia vidonge vya kulewesha. Mabinti wengi ni wazinifu, wa malaya, machangudoa. Unapoona binti yako anaelekea kwenye masala ya dini, badala ya kumpa tashjiati, kumshajiisha, kumpa mori, unazidi unamkata tamaa, unamkatia tamaa kwamba achana nayo mambo ya uzee, wewe ungali binti mdogo wewe. La ilaha illallah. Haifai ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, safu bora ni safu ya kwanza. Jitahidi Muislamu, nenda msikitini mapema, Ukienda msikitini mapema utapata nafasi za mbele. Kaa katika safu za kwanza. Safu za kwanza watu wanaombewa dua, wale ambao wanasalia katika safu za kwanza wanaombewa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaombea dua, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inaendelea mpaka siku ya Kiyama, inawafikia wale ambao wanakaa safu za kwanza msikitini. Na vile vile malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istoshi na Allah tabaraka wa Taala. Imepokelewa katika hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safil ula au sufufil ula. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Targhib wa Targhib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wanaotakia rehma. Allah anawasifu, anawataja kwa wema wale ambao wanakaa safu za kwanza, na malaika wanawaombea dua. Ni furaha iliyoje unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anakutaja fil mala'il a'la, katika kundi la malaika wakina Jibril, Mikail, Israfil, wakina Malakul Mauti, wakina Khazini Nar, wana malaika mbali mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja mbele ya malaika kwamba fulani bin fulani ni kadha ni kadha. Unatajwa kwa kheri na aliyekuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfano wa kidunia, uambiwe na mbunge au waziri aje kukuambia kwamba bwana, jana tulikuwa na kikao na rais. Sasa rais katika kile kikao alikuwa anakutaja sana na alisema kuna zawadi amekuandalia. Hizi habari unaambiwa na ambaye alishiriki katika kile kikao, utajisikiaje wewe mwili wako? Allahu Akbar. Kama ni simu ulikuwa na vocha, basi utachukua simu utaanza kupiga. Utachukua simu utawapigia kila mtu. Bana, unajua leo wallahi bana niliambiwa bana na mtu ambaye alikuwa kwenye kikao cha mheshimiwa rais amenitaja. Yaani unajisikia itakuwaje unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalie Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Siku moja anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla amarani an aqra'a alayka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Ubayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nikusomee wewe surati Lam Yakuni. Ubayya anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasamani bismi ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitaja, ametaja jina langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ubayya, naam, wasamaka bismi, Mwenyezi Mungu ametaja jina lako Ubayya ibn Ka'bi. La ilaha illa. Angalia furaha ya Ubayya, wallahi akalia sana, akalia kwa furaha, anatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja mbele ya malaika, wewe ambaye umewahi safu za kwanza msikitini? Wallahi ni kheri kubwa kwako, na malaika wanakuombea dua.
Isitoshi dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaombea mara tatu watu ambao wanasali safu za kwanza. E Mwenyezi Mungu, wasamee wenye kusali safu ya kwanza. E Mwenyezi Mungu, wasamee wenye kusalia safu ya kwanza. Ya Allah, wasamee wenye kusalia safu ya kwanza. Mara tatu. Masahaba wanasema, wathani ya Rasulullah, waombee dua na wenye kusalia safu ya pili. Mtume anawaombea dua wenye kusalia safu ya kwanza. Baada ya kuwaombea wenye kusalia dua, wenye kusalia safu ya kwanza mara tatu, ndio akawaombea na wenye kusalia safu ya pili. Lakini safu ya kwanza malipo makubwa sana ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, kuna masala ya mtu kusali nyuma ya safu akiwa peke yake. Mwenda msikitini, imamu yuko hapa, safu ya kwanza, safu ya pili, afu mtu mwingine anakuja anasali peke yake hapa. Ni masala ambayo wanachuoni rahimahumullahu wamegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inasema kwamba yule ambaye anasali nyuma ya safu peke yake hana sala, sala ni batili, akitoa salamu itakiwa arejee kusali. Kauli ya pili wakapambanua wakasema mtu ambaye anasali nyuma ya safu peke yake sala yake itakuwa ni sahihi. Wakapambanua ndugu zangu katika imani. Kupambanua vipi? Ni kwamba mtu ambaye anasali nyuma ya safu, ikiwa kuna nafasi anaweza akaingia kule mwisho akaacha akasali peke yake hapa, yani hataki kwenda ukutani, akaja akaanzisha safu yake akasali peke yake, huyu sala ni batili, wanachuoni wamekubaliana. Lakini kama safu imejaa halafu akisali peke yake, ni kwamba sala itakuwa ni sahihi. Na hii masala ya kumvuta mtu ni makosa, ni hadithi ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa leo tutaishia hapa. Allah akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti hayatotekelezwa, sala ya mtu haikubaliwi.